Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter. Sisi tunapatikana kwa jina moja tu la Planta Media. Haujachelewa kaki spoti, au sio? Sasa Tanasha Donna ameweza kukiri kuwa anapata wakati mgumu sana, ila safari hii imekuwa tofauti sana kwa sababu tushazoea ilikuwa ni vijembe na vitu kama hizo. Safari hii mambo ya kishirikina yamehusishwa hapo ndani, yaani kuna mambo ya matunguli na vitu kama hivyo. Kama unakumbuka mtu mzima Diamond Platnumz design kama na yeye alihusishwa na mambo ya matunguli, na ilisemekana kuwa Hamisa Mobetto na mama yake Hamisa Mobetto walikuwa wanataka kumloga Diamond Platnumz ili aweze kumwoa Hamisa Mobetto, na hii inatokana tu na baada ya ile siri kufichuka kwamba Hamisa Mobetto waliwahi kudate na mtu mzima Diamond Platnumz na akawa amepata mtoto, na kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na mwanadada kutoka South Africa Zari Boss Lady, na hiyo inatokana tu na baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na mwanadada Wema Sepetu kutoka 255. Sasa mahusiano ambayo Diamond Platnumz aliweza kupitia hapo katikati, yani kukutana na Hamisa Mobetto, hayakuwa rasmi, ila kwa sababu ilitokea basi ndo maana mambo kama hayo ya matunguli yakatokea. Sasa hapa tunamwongelea Tanasha, Zari, Wema na pia Hamisa Mobetto, watu ambao wameweza kuhusishwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz safari hii amekuwa serious sana kwa sababu ameweza kutangaza hata ndoa, na mtu ambaye ameweza kutangaza naye ndoa ni mwanadada Tanasha Donna, na kumekuwa kuna upinzani mkubwa sana baina ya Tanasha Donna na upinzani ambao unatoka huku upande wa pili, yani kwa mwanadada Hamisa Mobetto, Wema Sepetu na Zari the Boss Lady. Sasa Tanasha Donna design kama ameshindwa kuvumilia, na yeye pia ameona ongee, kwa sababu tukiangalia watu ambao wanasema haya maneno ndo zile timu ambazo tunaziita kwamba kuna timu Wema, kuna timu Zari, kuna timu Hamisa Mobetto, lakini paka sasa, yani paka leo hii hatujawahi kusikia kuna timu Tanasha Donna. Au wewe kama ni timu Tanasha Donna, dondosha comment yako hapo chini, alafu utakuwa umetisha kinomanoma, kwa sababu mwanadada Tanasha Donna amekuwa ni mwanamke tofauti sana, na toka amekuwa na Diamond Platnumz design kama zile skendo ambazo tulikuwa tumezoea kuziona mitandaoni hususan huku Instagram zimekuwa zimepungua sana kwa sababu hazipo kabisa. Na Tanasha Donna ni design kama anafanya maisha yake, na wanapokutana na mtu mzima Diamond ndo kama vile mtaona zile clip ambazo zinatokea mara moja moja sana, na zile skendo ambazo tulikuwa tumezoea kuziona akiwa na Wema Sepetu, akiwa na mwanadada Hamisa Mobetto, zimekuwa hazipo kabisa kabisa. Na hii naweza nikasema ni pongezi sana kwa mwanadada Tanasha Donna kwa sababu amekuwa akifanya kitu kizuri, na labda huenda ni kwa sababu yuko nje ya nchi ya Tanzania, yani ni kwamba wanakutana mara moja moja, kama vile ambavyo aliweza kusema kwamba mara nyingi huwa kazi zake zinaisha Alhamisi na Ijumaa huwa anatua Tanzania ili kuspendi na mtu mzima Diamond. Sasa huenda ikawa hiyo pia ni sababu ambayo inachangia Tanasha Donna awe mbali na zile skendo ambazo sisi tulikuwa tumezoea kuziona, au sio? Sasa safari hii kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba mambo ya kishirikina yamehusishwa. Hii inatokana tu na mwanadada Tanasha Donna kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hii inaonekana kabisa ameshindwa kuvumilia na ameamua kuongea, na kama kuna mtu anafanya hivyo basi aache. Design kama amekuwa akipata madongo tofauti tofauti, tuhuma tofauti tofauti, na ni mikazo mikali ambayo amekuwa akiipata kwa sababu yuko kwenye mahusiano na mtu mzima. Sasa alianza kwa kusema hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: "My name Tanasha actually means woman of God. Can't mess with the woman of God. My relationship with God is beyond word. He always win. Sorry Setani." Alafu akaweka vi-emoji vya kama hivi anaomba msamaha. Sasa haya ni maneno ambayo design kama yanamaanisha hivi kwamba jina lake yeye ni Tanasha, ambalo linamaanisha kwamba ni mwanamke wa Mungu, na siku zote hauwezi kushindana na mwanamke wa Mungu. Sasa design kama ametoa ujumbe kwa wale ambao tayari tunaona kabisa huenda wanampa vitisho, na huenda vitisho hivi vikawa ni vya kishirikina, kwa sababu kama hapo mwanzo ambapo nimekwambia kumekuwa kuna madongo tofauti tofauti ambayo yanamhusisha yeye pamoja na zile timu ambazo nimekutajia hapo mwanzo. Sasa hakuishia hapo, na hii ilikuwa ni ya kwanza kabisa kuweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ambapo anatumia kama Tanasha Donna. Sasa kuna nyingine ambayo ameweza kuposti, na hii sasa ilikuwa ikionyesha kabisa kwamba design kama Tayari vitisho kama hivyo vimekuwa vikiendelea, na sasa hii hapa imetufanya kabisa tuamini mwanadada huyu Tanasha anamaanisha kile ambacho anakisema. Sasa ameweza kuandika hivi na kusema kwamba being having a lot of negative energy around me lately, but when I remember that God is greater than all evil, curse or witchcraft they may try on me, oh, I just relax and smile. Sasa anamaanisha kwamba ni kama vile kuna mambo mabaya ambayo yameendelea kumzunguka na hii imekuwa ikimtokea. Sasa inamaanisha vitu hivyo vimeendelea kumtokea mwanadada Tanasha Donna. Sasa hakuishia hapo, anaendelea kwamba anasema akikumbuka kwamba Mungu ni mkubwa kuliko vitu vyote, yani laana, uchawi pamoja na mambo mabaya yote ambayo yanaweza kumtokea, kunamfanya aendelee kuwa na tabasamu na kuwa na amani. Hakuishia hapo, anasema kuwa to all those who may feel like this sometimes, just remember whenever a lot of bad surrounding you and it gets overwhelming, it is usually cause God is preparing you for something greater. Trust the process. Sasa hapa amejaribu kuwashauri watu wengine ambao huenda kwa namna moja au nyingine wanaweza wakawa wanapitia majaribu makubwa kama haya ambayo yeye anahisi anapitia, na kuambia kuwa ikiwa unaona majaribu makubwa kama haya yanakuzunguka na unashindwa kabisa kufanya chochote na kuwa kwenye wakati mgumu kama huo, basi Mungu anakuandalia vitu vikubwa zaidi. Sasa hii ni situation ambayo mwanadada Tanasha Donna amekuwa nayo, na design kama ameamua kufunguka kwa yale ambayo yameendelea kumkuta yeye, na hii inatokana tu baada ya yeye kuhusishwa na ndoa ya mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni msanii mkubwa nchini Tanzania na nje ya nchi, na pia ni mkurugenzi wa pale WCB. Sasa vitu kama hivi vikiwa vinaendelea, ameamua kufunguka mazito makubwa, tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni vigumu kwa mtu kumsikia akiongea au kuandika, na inapofikia mtu mpaka anaamua kuandika kitu kama hichi, inamaanisha kabisa mambo haya yanatokea, ingawa huenda wewe unaweza ukawa haujayaona kwa namna moja au nyingine. Sasa anachojiuliza hapa, mwanadada Tanasha Donna ameweza kuongelea mambo ya kichawi design, kama tayari kuna mambo ya kishirikina ambayo yanamtokea mwanadada Tanasha Donna, na ikumbukwe mwanadada Tanasha Donna anakwenda kuolewa na mtu mzima Diamond Platnumz. Sasa sijui itakuwaje kwenye hiyo ndoa kama tu hivi sasa vijembe na mambo kama haya ya kishirikina yameanza. Kiukweli kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz inataka moyo sana, kwa sababu kuna watu nyuma yake ambao wanahitaji Diamond Platnumz huenda awe na nani, kwa sababu yeye pia ana mashabiki na vitu kama hivyo. Sasa mwanadada Tanasha Donna kama ameweza kufunguka haya, na vile ambavyo tunajua kabisa harusi hiyo imekaribia kufika na vitu kama hivyo vinaendelea, kwa sababu mambo ya kutambulishwa na nini yashafanyika. Sasa hii inanifanya mimi nikuachie wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Planta Media, nikuachie nafasi kubwa sana ambayo unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini, alafu ukatoa maelezo kuhusiana na huu mchongo ambao umekuwa ukihusisha mambo ya kishirikina. Unajua uchawi ni mkubwa sana. Hii ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo nimeona nikuletee wewe mtu wangu wa nguvu, mtu wangu ambaye umeendelea kunipa support since day one mpaka leo tuko hapa as a Planta Media. Na kwa wewe ambaye bado haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, tunakukumbusha tu uweze kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu usisahau kuturn on notification ili kuwa kwanza kupata story hizi kabambe kabisa ambazo zinaendelea kupompa hapo. Sasa uwanja ni wa kwako, dondosha komenti yako ili tuweze kutoa neno moja tu kwa wale wote ambao ni timu, au sio, timu Zari, timu Wema, timu Hamisa, alafu tuweze kuupinga yale mambo ambayo sisi tunahisi ni ya kishirikina kabisa na design kama vile tunaona kama yanaenda kutokea. Bwana nafasi ni ya kwako kabisa na fursa ni ya kwako kabisa kuweza kutoa neno moja kubwa tu. Unajua, nakukumbusha kwamba komenti iwe fupi ili kwamba iweze kuisoma kwa umakini zaidi, ila ukiandika ndefu sana design kama anaweza akashindwa kuisoma hivi hapo akaishia njiani. Bwana, fanya komenti fupi fupi, utakuwa umetisha kinoma noma, na mchongo huu utakuwa poa sana kama ukishare, au sio, afu ukalike sana ili naye akaona dongo hili bana watu wamelipata. Bana, mimi na sign out until the next time. Ni Planta Media, Facebook, Instagram na Twitter. I'm out.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.